Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, tupo nje ya uwanja wa Kaitaba ambapo Young Africans leo wana kibarua kizito wanapoanza safari yao ya kwanza ya msimu wa mwaka 2024 2025 dhidi ya wenyeji wao Kagera Sugar, na mara mwisho katika uwanja huu walilazimisha sare ya bila kufungana. Nimekutana na wananchi hapa nje ya uwanja, niko na mzee wangu. Heshima yako.
Naam.
Uko poa?
Niko poa ise.
Naona ni mapema sana.
Mapema sana.
Begi banini begi?
Begi iko furu tu hapa.
Ah, ina silaha.
Mazaga ya Yanga nini silaha kwa maliza Kagera Sugar na vitu vingine.
Ah? Naona upo na vijana wako na wote umepiga mpaka miwa.
Mpaka miwa yumo mtatafuna tu. Ah, mpaka miwa babu.
Naona vijana mapema wamewalisisha.
Ah, washalisi kuanzia majina. Huyu anaitwa GSM, anaitwa GSM na huyu anaitwa Yanga.
Mpaka majina. Huyu anaitwa nani? Huyu. Huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Yanga, huyu anaitwa GSM.
Na wote wana kadi.
Nadhani huyu ni mwanachama nadhani namuona.
Tayari na mwanachama anaitwa?
Huyu kadi yake nimeisahau nyumbani.
Anaitwa GSM Peter.
GSM Peter, naam.
Eh bwana GSM Peter, mambo?
Mimi mwenyewe naitwa Vitus Peter.
Poa.
Ah, GSM Peter, bwana unamsikia?
Huyu ni Yanga, huyu ni Yanga.
Mambo?
Poa.
Huyo ni Yanga.
Unaitwa nani?
Yanga.
Mimi.
Eh. Unaitwa nani?
Mimi.
Ah, sawa, wewe utakuja tu. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Tashem.
Unaitwa GSM? Eh bwana eh. Radi Msaidi unamsikia jina lako? Unaitwa nani?
Tashem.
GSM. Kwa hiyo unasemaje leo msimu mwaka huu Yanga?
Ah, Sonda.
Eh?
Sonda.
Musonda? Ah, mwaka huu Yanga wajina wako wanasema Yanga bingwa, wewe vipi?
Pacome.
Eh?
Pacome.
Eh bana sawa. Eh bana, vijana ni kama wana mapenzi ya dhati kabisa mapema na
Wana mapenzi ya dhati, wanamuona baba yao.
unaona nafasi.
Wewe unaona mwenyewe babu.
Yeah.
Haukubali?
Nimekubali. Na mpaka kadi umeamua kumpatia.
Ah, basi. Ah, naam.
Sawa, msimu huu Yanga wanaanza karata yao ugenini hapa Kaitaba na ni mechi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar. Mlazimisha sare mara mwisho hapa. Ameogopa?
Leo ligi ndio inaanza.
Ligi?
Leo ndio inaanza kwa sababu mwenye kombe lake akiwa hajacheza ligi haijaanza. Leo ndio ligi inaanza rasmi.
Leo.
Wenye nchi yao wanaanza mechi rasmi.
Nyie sasa.
Sisi
Mtani ametoka kushinda michezo miwili na alama 6 magoli 7.
katangulia na baskeli ya miti. Hata yeye anajua.
Simba.
Anajua kwamba ameshika nafasi ya wananchi.
Simba.
Anajua kabisa yani.
Ah?
Mechi mbili nishamvuka tayari.
Mechi mbili?
Nishamvuka tayari.
Una habari?
Nitakuwa na mzidi goli isiyopungua 3. Mechi mbili nitakuwa na mzidi goli isiyopungua 3.
Mechi mbili?
Nitakuwa na mzidi goli isiyopungua 3.
Umeona Clatous Chota Chama?
Chama kazaliwa upya.
Eh. Wananchi mlikuwa mnamuota sana.
Tulikuwa namuota sana. Mimi binafsi, mimi nilikuwa lialia kwake.
Eh. Kwa Chama wakati uko Simba.
Sana. Sana sana sana.
Ulikuwa unaumia.
Sikuwahi kumkataa Chama.
Kuwahi kabisa?
Sikuwahi, na mimi nilifunga siku 3. Baada ya kusikia tetesi za Yanga kumhitaji Chama msimu huu, tulifunga siku 3 mimi na familia yangu tukiomba Chama asaini Yanga.
Ulifunga siku tatu. Wewe?
Mungu, ukiwa na mapenzi ya dhati na ukiomba kwa imani, Mungu anakusikia.
Kabisa? Ndio. Na kweli akajibu.
Hakika akajibu.
Ah?
Akajibu.
Kwa hiyo sasa hivi mna furaha.
Tuna furaha kubwa sasa. Sasa sisi babu, tunaona Hivyo yani.
Naona. Yeah. Kwa tutegemee makubwa zaidi.
Makubwa zaidi hayo.
Wananchi, msimu kama mmeuanza kwa kasi sana hasa katika michuano ya kimataifa.
Wananchi. Hata kwenye ligi utaona leo.
Tusubiri kuona.
Hata kwenye ligi subiri muda ufike.
Eh?
Hata kwenye ligi subiri uone. Wenye nafasi yao tumeingia sasa, tumeanza ligi rasmi. Leo ndio ligi inafunguliwa rasmi.
Leo.
Wale wengine kwa wajigorogosha tu.
Ah ah.
Tunaita wazee Igokero.
Wazee?
Wa Igokero.
Simba.
Naam.
Ah bwana. Wewe umemuona Steven Mukwala?
Wa Palestina wanakwambia Lola comprato tutti due litri garo niente mangiare. Yaani wale jamaa hawamo, yaani hawawezi kutufikia sisi.
Palestina. Nyie hawezi kufikia.
Hawawezi.
Umeona Steven Mukwala lakini?
Mkwala. Na kweli ukiita mtoto jina inashika. Yule ni mkwala kweli. Yaani hamna chochote mle. Yaani yule anaweza akawa na kipa, anaweza akawa na kipa, yuko na kipa, ukampigia pasi, akaanza kumtisha kipa afu mpira ukampita.
Eh. Yule.
Yule ndio mkwala. Mpira unakuja kupiga kichwa, anaupigia kisogo, kwa unarudi nyuma unakwenda mbele.
Eh. Ah ah.
Na yuko na kipa. Yule ni mkwala kweli. Yaani mwanangu, usimuite mtoto shida, usimuite mtoto mateso, hata mkwala huwezi kufanya kitu kilichonyooka, unakuwa mtu wa mikwala mikwala tu.
Bwana. Eh. Eh. Eh.
Hamna chochote hapo.
Kwa mtu anaitwa nani?
Naam?
Mtoto anaitwa nani?
Mtoto. Ita tu majina ya maana kama unamuita GSM atakuwa tajiri siku zijazo. Mwite Yanga atakuwa ni mtu wa mafanikio siku zote kama Yanga. Naam.
Kwa msimu huu wananchi wategemee raha zaidi.
Tegemea raha kubwa sana kwa wananchi. Yanga atafanya mambo makubwa sana.
Yanga
Atafanya mambo makubwa sana.
Azam umewaona lakini.
Ah, Azam wao kwa kweli, hiyo ni timu ya starehe.
Hata kutoka Azam
Ile ni timu ya burudani ya starehe. Inamstarehesha tajiri na familia yake.
kwa nini?
Nadhani unaona matokeo yao. Ni timu ambayo yani wana kila kitu lakini hamna wanachokifanya uwanjani. Yaani hata wachezaji nao waishajua sisi ni watu wa kula tu vizuri basi na kuenjoy, tukiingia uwanjani kuenjoy, hamna kitu kingine.
Hawahitaji kitu kingine.
Na hawahitaji matokeo Azam.
Hawaoni msimu huu akiwapa tena changamoto.
Azam Azam akapambana na Simba, yani kwa Yanga hapana. Yanga ana mshindani. Azam akapambane na Makoro ndio wanapambaniaga nafasi ya pili, lakini sisi nafasi yetu iko wazi. Nafasi ya Yanga iko wazi. Nafasi ya Yanga iko wazi. Azam apambane na Simba, hiyo ndio jibu.
Kwa kwenye nafasi ya kwanza maana yake ni Simba pia achukue.
Mechi 6 kabla Yanga ishatangaza ubingwa. Ichukue hiyo.
Unasema?
Mechi 6 kabla za ligi Yanga ishatangaza ubingwa.